Goods worth millions of shillings following a sting operation in different towns. Among the recovered items were a trailer, two private cars, two sets of gas cookers and mobile phones, among others, with 9 suspects nabbed for the offenses. In one of the incidents, a family was subjected to a 5-hour ordeal before the 6 thugs made away with their car and personal effects in Mirera Estate. In another incident, the driver of the trailer that was en route and to a neighboring country was dragged before the highway robbers made away with the cargo. According to Naivasha Deputy County Commissioner Mutua Kisilu, the 3 motor vehicles were stolen on different days in February. He said that investigating officers mounted a major operation where the 2 cars were recovered in a Nakuru estate, while the trailer was found abandoned along the Nairobi-Nakuru highway.
Tuna magari matatu ijapokuwa mnaona mawili, yote ambayo yaliibiwa katika siku tofauti katika mwezi wa pili. Moja liliibiwa tarehe 14 mwezi wa pili, ile Dualis. Fielder ikaibiwa tarehe 14, lakini yote yamekuwa recovered kwa sababu ya effort ya officers wetu pamoja na ripoti ambazo tumeweza kupata kwa raia wema. Hapo chini mnaona kuna recovery ya TV nyingi ambazo ziko hapo, runinga nyingi na assorted items zote ambazo hizi zimeibiwa Naivasha na kukua recover Naivasha.
Tuko na suspects watano wenye tumepeleka kotini. Kati ya hawa mmoja ni wale wawizi wa mabafu ambaye tumepata akiwa ameiba gari hiyo Kitwalis pande ya Nakuru. So huyo tumepeleka kotini, amechukua plea, amepewa bond ya 1 million, ameshindwa na ako remand kwa sasa hivi. Items ambazo tumekuwa recovered, the electronic accessories, four suspects walipelekwa kotini na wakachukua plea, wengine walishindwa kulipa hizo bond, wako bado remand.
Police in Kiambu County have arrested 3 people after